Ya maneno yako. Je, jihoji mama. Kuna watu ambao waume zao hawajaokoka mpaka leo. Je, maneno unayomuongelesha yanabadilisha moyo wako? Hayo unayoyafanya mbele yake yanamfanya amfate Mungu uliye naye, au anasema huyu anapoteza muda tu? Unajua kuna mama wameokoka lakini waume zao wanasema bora na mimi sijaokoka. Haleluya. Haleluya. Tenda wema. Kama umeokoka alafu uko mkorofi, mama Dani, ulikuwa unasema, lakini mimi nataka kuwa mpole. Ulikuwa ukiitwa Ana au mama Dani, ulikuwa unasema, lakini ukiitwa umeokoka unasema ape mume wangu. Unajiuliza, nini kimetokea? Anaita tena mara ya pili, anahisi amekosea. Mama Dani, ape mpenzi wangu. Unafikiri yule baba anasemaje? Ngoja niende kwa huyo mchungaji wangu. Na mimi ninaokoka kabisa. Kama wewe umeweza kubadilika, wewe acha na mimi nimpokee huyo Yesu. Ni vitu vidogo vinabadilisha mioyo ya mtu. Lakini wewe umeokoka huko kanisani, ukiongea na mchungaji, nare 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 nare, ukirudi kule ndani, watoto hawajui kama umeokoka, baba hajui kama umeokoka, mama mkwe hajui kama umeokoka. Ukifika kanisani unavaa vazi la wokovu. Wewe acha kuvaa vazi la wokovu, tembea kwenye wokovu. Kuna nini ndani yako? Kama umevaa vazi la wokovu au uko kwenye wokovu? Ishi kwenye wokovu, mwakilishe Kristo. Acha watoto wajivune wana mama ambaye kabla hajamjua Yesu alikuwa kiboko. Sasa kamjua Yesu, mama yetu ni mzuri sana. Acha watoto wamjue baba, wajivunie. Baba alikuwa akija tunakimbia, leo tunamhaki baba yetu. Haleluya. Baba, weka muda na familia yako, na mama, weka muda na familia yako. Haleluya. Tunataka kuona familia ya Kikristo ya watu waliomjua Mungu wakionyesha utii kwa watoto wao. Watoto watakuwa watii kadiri mama anavyoongea na baba, na wao watajifunza utii wa mama, na baba anavyoongea na mama, watoto watajifunza utii kwa baba. Ni vitu vinavyojengwa. Roho ya utii inaanzia kwenye familia. Watoto wanapokuwa, kadiri mama alivyo mnyenyekevu, tutaona akiwa na watoto wanyenyekevu. Kadiri baba alivyo na busara, tutaona watoto wakiwa na busara. Lakini tuko na familia korofi, watoto wanakaa kule nyuma kule. Unajua kabisa sasa hivi hao wanaigiza hapo kwa mchungaji, lakini tukifika kule tunawajua zaidi. Vaa vazi moja mahali popote ulipo. Okoka nyumbani, okoka chumbani, okoka barabarani, okoka ukiwa mbali, okoka ukiwa gizani, okoka ukiwa popote, mwakilishe Kristo. Acha usomeke barua nzuri, acha watoto wafurahie familia yako. Lakini leo tuna familia ambayo inalelewa tuna mama, baba hana muda na familia. Baba hajui tabia ya binti, hajui tabia watoto wake wa kiume, kila kitu ni mama. Hao watoto wako kama mama, hao watoto ni kama mama, hao watoto kama mama yao, wa kiume kama mama yao, wa kike kama mama yao. Sasa baba yao yuko wapi? Hello. Ardhi, ardhi ni ardhi, si ndio? Na hii ardhi inahitaji mbegu. Mbegu inayoota kule sio ardhi inalaumiwa, ni ile mbegu. Wanasema hii mbegu tuliyopanda safari hii haikuwa nzuri, au wanasema hii ardhi sio nzuri. Kwani wangapi wanasema hii ardhi ndio mbaya? Hiyo mbegu ndio mbaya, si ndio? Ni lazima tutenge muda wa kuwa na familia zetu. Mimi nilikuwa natembea nikawaza, majira tunaokaa na watoto wetu ni majira mafupi sana kuliko majira wanaokaa wenyewe. Unaanza kukaa na mtoto akiwa na miaka 0 mpaka la 7 utamuona. Baada ya hapo kuna form 4 ni boarding. Akirudi 6 ni boarding. Chuo ni boarding. Hujui tena na umempoteza. Kwa kama haukumtengeneza vizuri, hakuweka msingi vizuri, huyu mtoto atakuwa na tabia ya mama wala ya baba, atakuwa na tabia ya dunia. Kwa sababu gani? Hawakupewa nafasi, hawakupewa muda. Wafanye watoto wako wawe marafiki, wajue watoto wako, jua wanapenda nini, jua wanachukia nini. Umeelewa? Lakini nawapelekesha tu, hapa ni amri, lazima mtakaa hivi. Baba, Chemsha na maji. Sasa kama hukukaangiwa, unataka tuishi maisha yako? Bwana asifiwe. Sisi ungejua enzi zetu, sio tukijua enzi zako tunakupeleka wapi? Huenda ukuwa na ufahamu tulionao sisi leo. Maana sisi tulikuwa tunachemshiwa. Wewe dada, enzi zako ulijua kuna kukaanga. Tunachemshiwa, maisha yanafanyaje? Yanaenda. Ukikuta liporo la ukoko na ugali ulioungua tena unanyang'anyana, unafanya nini? Inaenda. Wewe leo acha kiporo cha ukoko cha ugali kama kuna mtu anakiangalia. Wanaangalia wanasema ameshiba mama huyu. Lakini wakikutana na kiazi kilichokaangwa, mama ni cha nani hicho? Wakikutana na wali, huu wali ni wa baba au ni wa nani huo? Hicho kitaangaliwa, lakini unaweka ugali wako hata kama wanajaa wanashiba. Ndio kizazi tulicho nacho. Haleluya. Baba, hakikisha mabinti zako wanakula kila kizuri duniani ili wasiibiwe. Umeelewa? Kaa na mabinti zako waambie leo unataka kula nini? Kuku ya kukaanga, kaanga. Wanataka soda pembeni, weka soda. Wanataka wale nini? Ukienda ukumbini, champagne. Champagne ziko za 10,000, 15,000, 20,000. Ukinunua mara moja ni zamu. Si mnakuja mnaikunguta pale ndani, mnafungua pa, mnapiga, shida kunywa kunywa, hakuna ninja atakuibia binti, atakuwa salama. Haleluya! Atajivunia amepewa baba mtii aliyelelea ndani ya utii, ataheshimu heshima yako, ataitunza mpaka avae pete. Lakini unampa majiti, unampa ndizi za magadi, unampa maharage, unampa hiki, akishuka tu pale mianzini, kutana na ninja, naambia mtoto mzuri. Baba hajawahi kumwambia binti yake, binti yangu, wewe ni mzuri, jitunze, Mungu atakufikisha mbali. Hayo maneno ni ya muhimu sana kwa binti. Kila siku ukiamka asubuhi, mwambie wewe ni nguvu zangu, najivunia wewe binti yangu. Unajua ukikutana na ninja, anamwambia I love you, anakumbuka babangu anajivunia nguvu zangu. Anamwambia hebu niache, nina mtu anayejivunia nguvu zangu. Ile sauti inatembea ndani yake. Haleluya. Narudi hapo juu. Nikutolee mfano. Nimejifunza, nimeiga, tutakuwa tunaiga kwa wajibu. Si mbaya baba akamshika binti yake namna hii, afu akamwambia nitazame usoni, wewe ni mzuri na Mungu atakubariki. Elewa, unajua duniani hakuna mzuri kama wewe. Ninakupenda binti yangu, Mungu akubariki sana. Alafu unamwacha naye. Kesho tena mwambie yale maneno, na kesho tena mwambie yale maneno. Utakuwa na mabinti walio bora, walio hodari. Wakati mwingine mwambie usikubali mtu akudanganye, usikubali mtu asifie uzuri wako, anataka kukuibia. Ana maneno jasiri ya baba, lakini mama ameachiwa kila kitu, mbuzi, kuku, ajiangalia na binti ni mzuri. Ni saa ngapi? Baba unajua kusema binti ni mzuri, kiuno, mgongo, vyote vinafanya kanka. Unasema nikiamka nimwambie imeisha, nikiamka nimwambie imeisha. Lakini lazima baba atenge muda wa kukaa na vijana wao na kukaa na binti zake. Wakati mwingine wapelekeni hata out. Mama asisikie. Unajua mama ana masikio makubwa hivi. Wewe nenda nao out kwenye garden, wabembee, mcheke, mpige picha. Mimi nataka nikwambie utakuwa na binti bora ambao hujawahi kuona duniani. Mimi napenda raha. Na light ningekuwa kizazi hiki ndio binti, huyo baba angefurahi. Maana ningemng'ang'ania. Na leo naenda mguu, sijui unaenda, mimi naenda. Nataka nini zote ni mimi naenda. Hivyo vyote viliwekwa kwa ajili yetu. Na watoto walio watii watakakula mema ya nchi. Haleluya. Haleluya. Kwamba baba unasubiria Mungu akwambie, asema Bwana wa majeshi, toka na mke wako auti na watoto. Asema Bwana wa majeshi, toka na mabinti zako ukawape chakula kizuri. Yaliyofunuliwa ni ya kwetu, yaliyoshikilia huko ni ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Kila mmoja kwenye familia anapaswa kuwajibika kwenye nafasi yake. Je, niulize swali. Ni lini ambapo baba umeweka ratiba ya kukaa na mama kama mama? Lakini wakati wa kuchumbia uliweka hizo ratiba. Leo uko busy. Umemwacha mwenyewe kama kochi. Yeye anakaanga Leo na kaka akupe ulale ukapange kochi. Unajua kuna vitu vingine unasema mke wangu simuelewelewi, mtoe hata hapa mpeleke kamtembeze kule Moshi. Zunguke kule, afu mwambie umeona nini? Hapo unapajua hili ni shirika, hii ni nini? Na hapa ni hapa, hapa ni toroka uja, kumbe toroka uja ndio nini? Wanachomaga kitimoto, achomewa na kitimoto, akasema mbona kitimoto ni kama kuku wa kisasa. Akirudi, mimi nataka nikwambie, anakufanyia bora. Lakini mtu unabaki wewe unafikiri wazungu wanawekeza dollars za kutoka Marekani waje waangalie miti na nyani, mnawacheka, mnaona wajinga, lakini kuna vitu wanawekeza. Ule ushirika hauwezi ukavunjwa na mtu. Na ili ushirika uendelee kukua, unahitaji ulelewe, unahitaji ulipe gharama. Huyu mtu mpe nafasi ya kupumzika. Ulize swali, kuanzia umeoa, ni lini umempa mke wako likizo? Hilo trekta linaikuwa lina majira ya kutokulima. Si hata trekta, kwani trekta linalima kila siku mchungaji? Si unasema huko huko alilimi. Lina majira ya ni lini ambapo mke wako umempata likizo? Ndio maana hata vitu vingine unahudumiwi, gari limefeli. Linafeli kila mahali. Wewe unalala huamki tena, wakati nilikuamsha hawezi kusikia. Akiamka anakuona umekufa. Maana ana pumziko zaidi ya ndani ya neti. Akitoka ni anafanya kazi mpaka giza linaingia, ndio tena akalale. Aisee, hapo unakoromaga, ataacha kukoroma wakati amechoka. Bwana asifiwe. Weka muda. Lazima tuweke ratiba kwenye familia zetu. Ni nyakati gani tutafanya kazi mpaka hapa? Na baba, ukiona mama basi analemewa, alau